Kama ningerudishwa nyuma kuanzia pale mwaka 2000 ambako mzee wangu ndo anafariki dunia na saratani mpaka kuja huku juu, ningeweza kurudisha miaka nyuma, ningelimshauri mama yangu, sisi watoto wote kuanzia pale tuna utaratibu wa kwenda kufanya check up, kwa
Yeah. Yeah.
Check up.
sababu kuna uwezekano kabisa kama ningejulikana mapema nisingepata hata ile tabu ambayo nimeipitia.
Check up, yeah.
Yeah.
Kwa sababu believe me, mimi nilipitia wakati mgumu sana.
Yeah.
Mliobahatika kuona nilijipost, nilikuwa nimechoka,
Sana.
Sana.
nilitoka kilo 80 mpaka kilo 49.
I know.
Damn.
Kwa hiyo maana yake tafsiri yake ulikuwa ukiniangalia unaona kama namba moja hivi nimechora.
Yes.
Imesimama eh. Mstimu.
Kabisa.
Nilikuwa naogopa kujiangalia kwenye kioo, lakini kuna siku moja nilikaza moyo nikasema nijiangalie, na ndo siku ya kwanza nalia kama chozi kama mtoto mdogo baada ya kujiangalia kwenye kioo namna ambavyo unaonekana kama zombie fulani wale mafuvu ma skeleton.
Skeleton ile.
Nilibaki kwenye level hiyo. So kwa hiyo kama ingerudisha miaka yote nyuma ningekuwa namshauri mamangu. Kwa hiyo inawezekana ningejulikana.
So cancer ilikuwa inasababisha uli, ilikuwa inasababisha nini?
Kansa yenyewe automatically inakula uzito. Lakini pia pale unapojulikana kwamba tayari washagundua na wanakuambia una saratani, pia nako pale kuna changamoto katika hali ya kukubali sasa
Kuipokea.
Stress, yeah.
kuipokea pale, stress zinakuwa nyingi. Na kikawaida leo hii hata wewe Amigalo ukiambiwa bana una saratani, picha itakayokujia kwamba mimi bana time yangu ndio imeshafika, sasa mimi ndo naondoka.
Nakufa. Yeah.
Kwa hiyo hii ni picha ambayo
Tena mbaya zaidi ukiambiwa uko kwenye stage 4 kama wewe.
Yeah.
exact, na huwezi kuambiwa hiyo.
Exactly.
Hiyo uambiwe.
Mimi sikuambiwa, mimi nimekuja kujua tayari nisharudi uraiani, nikamwambia wewe una bahati wewe.
Hawakwambii.
The Switch.